Whatever Film Production.
Nisikilize mke wangu, mimi nakwenda kumkunguta vibao yule mpumbavu. Hawezi kunizalilisha mimi. Mimi mjomba, nina mamlaka na amri zote na mimi kwa yule mtoto. Asijifanye na mamlaka peke yake. Kwa nini? Anakataa siolewe mtoto. Watu wanakwenda pale kutoa posa. Yeye anamkatalia, anamaanisha nini? Mimi sio mjomba, sina mamlaka, sina amri. Haiwezekani. Nitakwenda kumkunguta magumi yule bwana, anijue mimi nani. Anijidai nini yule? Anatudai nini sasa? Ule ulisi? Ile mali ya dada yangu bwana. Mimi tumeuza shamba mimi na yeye. Tukagawana pesa, mimi nikaja nikanunua hapa, dada yangu akanunua pale. Sasa kanenepa sasa hivi dada yangu amefariki, yeye anairisi katulia mnene anatatanya. Kilikuwa chembamba vile kama mguu wa mbu. Leo anakuja kujidai kwenye ile nyumba, anatanua, anakataa kila kitu kwangu mimi. Haiwezekani. Na hakikisha lazima nitakwenda nitamkunguta magumi, mbwa yule atanitambua. Wallahi nakwambia mke wangu.
Naomba unisikilize mume wangu. Tena unisikilize kwa makini. Usiende kule na hasira. Kumbuka na yule naye ni baba. Alafu wewe hujui pale kuna nini, hujui ana sababu gani, kwa nini wanakataa hizo posa.
Nisikilize. Iwe isiwe, mimi nitamuonyesha kama mimi nani. Shemeji,
Na
hivi wewe unanichukulia kama nani kwako? Na kuuliza tena, mimi unanichukulia kama nani?
wewe ni shemeji yangu, una nafasi kubwa tatu kwangu mimi. Nafasi ya kwanza, wewe ni kaka wa marehemu mke wangu. Nafasi yako ya pili, wewe ni ndugu yangu, maana ni Muislamu mwenzangu. Sisi Waislamu wote ni ndugu. Lakini nafasi ya tatu, wewe ni mjomba wa mtoto wangu kipenzi Zulfa. Hivyo hizo ni nafasi tatu kubwa, una daraja kubwa kabisa kwangu.
Inakuwaje mimi nawatuma watu waje kutoa barua ya posa hapa kwako, wewe unawakatalia? Una maana gani?
Waliyekuja kuposa hawakuwa na maadili ya Kiislamu, hawakuwa na taratibu za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tuna taratibu zetu. Mpaka unaona mimi nairudisha posa, ina maana hazikuwa sawa.
Unakataa posa, mimi nawatuma watu kuja kutoa posa hapa, mtoto aolewe. Wewe unajua wale watu wana hela kiasi gani? Wale hata kama ungewajibu unataka milioni 3, milioni 3, wale wangelipa. Hawana shida ya pesa wale. Wale kijumba kama chilivyokaa wewe hichi tunakiona hichi. Wale wanamjengea mfanyakazi wao mmoja tu. Wewe huna hela kwa shida wale. Kijumba chenyewe hichi umejengewa na dadangu. Afadhali ungekuwa umejenga mwenyewe. Unaleta dharau mbele ya pesa. Wale jamaa wana pesa. Tena ninachokwambia wale, hapa ingefanyika ndoa ya kifahari. Magari, kumbi na ndoa yao wale, nafikiri mji mzima huu wangu angejua kama kuna ndoa nani kaolewa, mtoto fulani anaolewa. Wale jamaa. Leo unakuja kukataa pesa. Unanizalilisha mimi shemeji? Mimi mjomba, unataka kuniambia sina amri yoyote au sina thamani yoyote kwa huyu mtoto?
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Sawa, inna lillahi, lakini nijibu swali langu. Sina thamani yoyote kwa huyu mtoto?
Hapana. Sitazami pesa, sitazami mali, sitazami magari. Mbele ya Mwenyezi Mungu, pesa, mali na magari si chochote, si chochote. Tunahitajika kuwa wanyenyekevu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Haya ya dunia, mali za dunia zinipite. Eti unaniambia hichi ni kibanda ambacho anajengewa walinzi, ambacho wewe unakiona hichi ni kibanda kidogo anajengewa walinzi, ila mimi binafsi naridhika, maana ndicho alichoniruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika usipoweza kushukuru kidogo, hutoweza kushukuru kwa kikubwa. Sasa wewe ukiniambia huyu, ukiniambia yule, mimi siwezi kukuelewa shemeji yangu. Nahitaji mwanamume mwenye msimamo wa dini, na huyo ndiye atakayekuwa mume halali wa binti yangu. Sijui utakuwa umenielewa.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ametuambia nendeni kwa ardhi mkatafute. Wale wametafuta wa kutumia nao binadamu wenzie kama sisi, na matumizi yake ni haya halali ya kuoa. Ndio si jambo la halali. Leo shemeji ukakatae, unaikataa pesa, alafu unategemea kwa mzungu mtu, unategemea pesa yako ipate vipi? Wakati huu ni mwelekezo kwa kuelekeza Mwenyezi Mungu, ndoa ni ibada, wamekuja kufunga ndoa na wewe unakataa starehe. Ukifa utapata wapi starehe shemeji?
Mimi labda nikukumbushe kitu shemeji yangu.
Marehemu dada yako alikuwa na pesa nyingi kuliko mimi, lakini vipi wakati nimekuja kumposa alitizama pesa? Na nilimwambia mke wangu, mimi nakuoa, lakini tafadhali mali zote ambazo umezitafuta katika njia sio sahihi na kumpendeza Mwenyezi Mungu, naomba uziache huku huku. Twende tukaanze maisha mapya, nataka utubu urudi kwa Mola wako. Dada yako alikuwa anajihusisha na shughuli za kuuza pombe. Yeye alikuwa meneja sio ya kampuni ya pombe hapa Dar es Salaam. Lakini amenisikiliza, amenitii mumewe, tumeanza maisha mapya, shughuli anazifanya za kihalali, ingawaje yeye alikuwa na pesa kuliko mimi na nguvu nyingi mpaka tumepata hichi kibanda ambacho wewe unasema kibanda kama hicho wanajengewa walinzi. Shemeji, ukae ukijua pesa, mali, vyeo, hivi vyote ni vitu vya kupita tu hapa duniani, havina nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuzungumze. Wakati wewe haupo hapa nyumbani, umetoka, alikuja mjomba wako Bwana Mpondi. Mpondi amekuja, amezungumza mengi sana, amelalamika sana, haswa ni lile swala la mimi kuirudisha ile posa aliyoletewa. Sikupenda, ila naomba tumsamehe bure kwa sababu hana analolijua, ingawaje nimemuelewesha kwa marefu na mapana ni aina gani ya maamrisho tuliyopewa sisi na tunatakiwa kuyafuata, ila kwa nilivyomuona mpaka anaondoka,
Baba, hujakosea. Ulichokifanya ni kitu sahihi, wala usihuzunike baba yangu. Hakuna hata jambo moja ulilokosea, uko sahihi.
mimi nikushukuru na kusema tuko pamoja.
Inshallah.
Mke wangu, unajua kaka yako ni binafsi sana wewe. Umesikia? Yule kaka yako ni binafsi sana. Tena matatizo sio madogo. Watu wanakuja wanataka kumuoa yule binti, anamkatazia kwa sababu gani? Eh? Yaani amekaa tu pale ule mzee na udevu wake ule. Kazi yake kuzuia mtoto wake asiolewe. Ni tabia za wapi hizo?
Yule ni binti yake. Yeye mwenyewe ndo anaamua amuozeshe wapi na amuozeshe kwa nani. Kwani shida iko wapi?
Shida ipo. Yeye anataka mtoto azalie pale. Watu wanakuja wanasema nataka timu huyu binti, watu wanakuja analeta barua, yeye anaangania anataka akae tu na yule binti pale. Maana yake ni nini?
Sasa kama sio mume sahihi kwa mwanae, afanyeje?
Sio sahihi wapi? Yule mwanaume wote anayekuja kumuoa ni sahihi. Mimi nilipokuja kukuoa alijua kama mimi sahihi au sio sahihi.
Kwani ulilazimishwa? Si ulikuja mwenyewe?
Ana hata kama alikutaka mwenyewe mimi nilikuwa sahihi. Eh? Na wale pia watakuwa sahihi huko unakoenda. Watu watatengenezana sahihi, maisha yataendelea. Wewe unaongea vitu vya ajabu ajabu. Wewe yaani wewe na kakako mmeng'ang'ania tu dini hii. Mmeng'ang'ania tu dini ambayo vitu hata havina msingi.
Na wewe usiyojua dini, kwani una nini?
Mimi naijua dini.
Ipi unaijua wewe hiyo dini?
Mimi sina dini mimi.
Huijui dini ndio maana.
Sina dini. Mimi naijua dini na ndio maana naitwa Musa.
Musa si jina tu hilo.
Sasa jina la nabii wewe. Mimi naitwa Nabii Musa. Ukitaka kutaja unataja kabisa Nabii Musa.
Unayafuatisha ya nabii?
Sasa kumbe ni nani? Wewe ulishakusikia wapi nabii anaitwa Mtengea? Mtengea si jina la mitishamba hilo. Wewe unaongea habari za Mtengea na kati Mtengea mizizi na chimba chini wewe. Yule mtoto anakuja kupata mimba pale mleo wajukuu pale. Na hapa kwangu asije akakanyaga.
Shemeji, nimeitikia wito.
Mimi nashukuru sana kwa kuja hapa. Na nimekuita hapa unisaidie jambo kuhusu kaka yako.
Kafanyaje?
Mtoto anataka kuolewa. Na ndio sheria ya dini inavyosema, mtoto anapotaka kufikia umri wa kuolewa lazima aolewe. Kaka yako anakataa. Eh? Hebu angalia, ukoo wa Mawila wamepeleka milioni 1 barua tu peke yake, milioni 1. Uone kama wale watu wanaelewa. Sasa kaka yako anafanya hivi, anamaanisha nini? Eh? Unajua dada yangu alivyokuwa hai ya mambo ya kuwepo, tulikuwa tunashirikiana kabisa, kila kitu tunakwenda vizuri, wala hakuna shida. Lakini tangia amefariki haya mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa nini kaka yako anafanya hivi?
Sikiliza shemeji, nikwambie. Hiyo kazi niachie mimi. Mimi nitamfuata kaka yangu, nitaongea naye na nitamueleza vizuri tu. Na nina imani yeye ni mtu mzima atanielewa.
Sawa?
Nisikilize. Kaka yako nitamfunga. Dini hairuhusu kabisa mtu kutembea na mwanawe. Nitamtia jela. Nenda. Ujumbe ushafika.
Niko hapa nyumbani. Yaani imegoma kabisa kuwaka, yani imegoma kabisa, yani haionyeshi chochote. Hata angaliaje na kati mimi sio fundi bwana, ndio maana kupigia wewe fundi uje. Sasa wewe si ndio fundi uje kuangalia ndugu yangu, unaanza kuniambia mimi sijui nifungue wapi. Nitafungua wapi ninapopajua mimi? Haya uje. Wewe uje haraka basi. Haya. Niko nyumbani tunakusubiri hapa. Haya. Haya, na wewe vipi? Mbona unaniangalia hivyo kama nimefanya kitu gani sijui?
Jamani. So ulikuwa unaongea na simu lakini.
Hii gari nalo linanichanganya. Hata nimelipaki hapa jana vizuri, limekaa hapa. Sasa nakuja kuliwasha gari imegoma kabisa kuwaka.
Mume wangu, hii gari inakuhangaisha sana. Kwa nini usipeleke garage?
Hii nitaipeleka gereji wana, kwa sababu nimempigia fundi aje hapa. Aje iangalie angalie, labda kuna tatizo anaweza akagundua hapa, akaikebisha ikebisha tu kidogo.
Sawa. Mume wangu, naomba ruhusa baadaye niende kwa kaka yangu.
Unataka kwenda kwa madevu? Haya. Wewe ukiwa tayari utakwenda tu. Mimi namsubiri fundi aje anirekebishie gari yangu.
Sawa, haina shida.
Haya.
Kaka, hivi kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Dada, unanikosea. Unanikosea sana dada. Lolote ambalo unahisi una mashaka nalo, ni vyema ukaniuliza kuliko kunizungumzia hivyo. Mimi nimefanya lipi baya?
Hivi unaona unachokifanya ni kizuri?
Lolote ambalo unahisi lina mushkeli, niulize kwa utaratibu.
Nikuulize kwa utaratibu gani kaka yangu? Hivi unachofanya unaona ni sawa?
Kwa hakika ningehisi usawa haupo, wala nisingesimama kwenye msimamo wangu. Mimi ni baba. Baba ni lazima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa mtoto wangu. Leo vipi kirahisi nikubali kuwa mdhaifu mbele ya binadamu? Namheshimu sana Mwenyezi Mungu aliyeniumba na nasimamia msimamo wangu katika dini, sitaki kuyumbishwa. Tafadhali.
Hivi kaka, kwa nini unakataa posa wanazoleta hapa kuja kumposa mtoto?
Ukiona mpaka jambo mimi nalikataa, ina maana jambo haliko sawa. Hivi dadangu, kweli kuna mzazi anakataa kumwozesha binti yake? Lakini mpaka anakataa, vigezo havikukamilika. Kwa nini nikatae? Kwa nini? Yule ni mtoto wangu, ni haki yake kuolewa. Lakini vigezo vikiwa vikukamilika, pia si sahihi kumuozesha. Lazima uelewe hilo.
Sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Unakataa zote barua kwa sababu gani?
Dada, mimi nafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi nafasi na fursa ya kuwaozesha mabinti zetu pindi umri unapokuwa umetimia. Lakini tuwaozeshe kwa misingi. Kwa nini nifanye ninayoyasikia mimi? Mimi sitazami pesa. Nitamuozesha mwanangu kwa sababu mume ana pesa au ametoa pesa. Alafu maisha yao, mimi nimebeba dhima. Hii dhima natakiwa niibebe na niitue kwa mwanaume ambaye atakuwa yuko sawa sawa, ana vigezo vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviamrisha. Sasa yeye aende kuibeba dhima ya binti yangu kuwa yeye ni mume bora. Lakini kwa sasa nikikabidhi mume yoyote, atafika mume wa kumuoa kesho na kesho kutwa unaambiwa mlevi. Lakini wakati wa ndoa amekuja amevaa kanzu, amekuja amevaa kofia, ameongozana na mashehe. Kwa hiyo lazima utambue kuwa mzazi ana misingi bora kwa malezi ya mtoto wake, na anatakiwa amlee katika misingi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtambua, na mtoto awe mcha Mungu. Lakini pia mzazi ana mamlaka ya kuchagua mume atakayemuoa mtoto wake awe mcha Mungu na aweze kumpa malezi mema kwa mtoto wake. Sasa mimi wapi na wapi kumuozesha mtu ili mradi mtu?
Sikia nikwambie kaka yangu. Hebu fikiria watu wanaokuzunguka. Wanakufikiriaje wewe?
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Huu ni msiba dada. Hivi kama unashindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu aliyejua ambaye ametuumba sisi, unawezaje kumwogopa binadamu mwenzio? Yaani mimi niogope wanadamu watanifikiriaje? Mimi ninayemwogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu hakika atafanya yaliyo mema, maana ni maamrisho yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hichi tunachokwenda nacho, mimi naomba nikuulize swali dada yangu. Hivi sisi lini tulikuwa wafu tunaotembea? Sofa mwanangu.
Ndio baba.
Kiukweli mimi kuna jambo linaniumiza sana kwenye moyo wangu. Naumia. Na sina budi kukufikishia kwa kuwa wewe ndiye kipenzi changu. Hapa alikuja shangazi yako. Amezungumza mengi sana kuhusu wewe. Amezungumza mengi sana sana. Lakini pia haikutosha, amekuja na mjomba wako. Wamekuja wamezungumza mambo ambayo sikuyapenda katika moyo wangu. Lakini kwa sababu mimi nimebaki kwenye misingi iliyo bora na misingi ya imani yetu ya dini yetu ya Kiislamu, nimesema nitaendelea kuwa imara na sitoyumbishwa na mtu yeyote, kwa sababu mja ni mdhaifu, mja si lolote mbele ya Mungu. Nikuombe nawe binti yangu uendelee kuwa na msimamo. Mtoto mwema ni yule anayefanya mambo mema na kufuata maamrisho yaliyo mema. Pia nikukumbushe kitu kimoja mwanangu. Mpaka sasa wewe mtoto wangu umebaki na mimi mzazi wako wa kiume pekee. Mama yako ameshatangulia mbele za haki. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba pepo ya mtoto iko chini ya nyayo za wazazi wake. Na mimi ndiye mzazi wako pekee niliyebaki. Mama yako ameshafariki. Hivyo sitokuwa tayari kukuona mwanangu unaikosa pepo. Hata kama uwe mcha Mungu wa namna gani, kama huwatii wazazi wako, basi huwezi kuipata pepo. Mwanangu, naomba usimamie misingi ya dini yetu, kwa sababu wewe umesoma dini na ndio maana nimekupeleka madrasa ili upate elimu ya kutambua dini yetu. Tafadhali mama, endelea kuwa na msimamo. Mimi nimeumia, naambiwa mimi labda nataka nikuoe wewe, au mimi naishi na wewe kama tuna mahusiano, ndio maana sitaki uolewe, kwa sababu nasimamia misingi ya dini. Nataka mwanaume ambaye ni mcha Mungu, anayemwogopa Mungu, mwenye hofu. Mimi niseme hili mwanangu limeniumiza, lakini pia naomba nikukumbushe kitu kimoja mwanangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia na kutuamuru, mwanadamu anapokuwa amefariki mambo yake yote yatasimama isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaka jaria. Hii huwa haisimami hata itakapokuwa yule aliyeitoa amekufa. Kadiri hali inavyokuwa inaendelea na ile sadaka inazidi kumfikia, ataendelea kupata thawabu kwa aliko. Lakini jambo la pili ni elimu. Elimu ziko nyingi mwanangu. Kuna elimu za dunia ambazo nyinyi mnasoma mashule, mnafundishwa Kiingereza, mnapata uongozi wa hizi nchi zetu. Lakini elimu tunayozungumzia hapa ni elimu ya utambuzi, kumjua Mwenyezi Mungu, kujua mema, kujua mafundisho yake na kuyafikisha kwa wengine. Kwa mfano, na unaacha kizazi ama unaacha elimu ya mtu uliyemfundisha Qur'ani, naye akafundisha wengine. Mwenye shida anafanyiwa maombi, wenye kufa tunazikwa kutumia Qur'ani hiyo. Basi yule uliyemfundisha itaendelea kudumu siku siku mpaka masiku, ingawaje wewe uliyefundisha tayari umeshatangulia mbele za haki. Lakini ya tatu anasema kuacha kizazi kilichochema. Mtoto aliye mwema ni yule mtoto ambaye baada ya kufa wazazi wake akawaombea dua, lakini hata wakiwa hai atakapoamka asubuhi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba amjalie afya njema mpaka jua litakapozama, na amjalie yeye na wazazi wake. Leo tunaona wengine wanaamka wanakurupuka tu, wanachukua simu zao, siku hizi kuna hiyo mitandao, wanaacha kumshukuru Mungu na kuwaombea dua wazazi wao. Kwa hiyo mwanangu, mimi nina imani wewe ni mtoto uliye mwema. Hata nikifa nitajinasibu, nimeacha kizazi kilichochema. Naamini utaniombea dua mwanangu. Sasa nimeyazungumza haya yote mwanangu, nataka utambue na ufunguke, usiwe msiri katika hili. Usinionee aibu wala kunihofia mimi mzazi wako. Kama lipo baya nililolizungumza ama kulifanya katika niliyokwambia, mwanangu, naomba uniambie ili nijirekebishe.
Hapana baba. Baba, wewe umekuwa ukinielekeza kwa kuniongoza kumfuata Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba, ninakuahidi Sitokwenda kinyume kwa yale ulionielekeza na sitokwenda kinyume kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Nitafuata yale yote yaliyo mema.
Mimi nikushukuru mwanangu, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kizazi kilichochema. Hakika nitaendelea kujivunia mwanangu. Hata ikitokea siku nimekuozesha kwa mume wako, tambua unatakiwa ukayatende mema na ukamtii mume wako kama ulivyokuwa unanitii mimi mzazi wako, maana toka siku hiyo pepo yako itakuwa chini ya unyayo wake yeye mume wako. Mwanangu, nakupenda sana. Tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa wewe mtoto mmoja tu, lakini ni mtoto uliye mwema, mtoto unayefuata maamrisho yaliyo mema. Hata angenipa watoto 11, huenda wasingekuwa wema, wasingefuata maamrisho mema, ingekuwa ni hasara. Ingekuwa ni hasara. Mwanangu, Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa hivyo, usiwe na mabadiliko. Kwa uchache wa haya niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Na haya, baada ya kupata mali, inshallah sasa tunaweza kuzungumza. Tutambuane ndugu yangu.
Shekhe, mimi naitwa Sheikh Abdalla, ni imamu msaidizi msikiti Mgumba.
Karibu sana.
Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana, tukazungumza maneno mengi yasiyokuwa na faida. Shekhe, mimi nina kaujumbe. Hii ni barua. Nadhani ukiona hivyo vitu unafahamu kwamba watu wameamua kuunganisha udugu baina ya familia hii na familia hii, na mambo yote yamejielezea.
Aha.
Mimi sitaki kuwa mzungumzaji, vyote vipo humo Shekhe.
Mimi niseme nashukuru sana, ujumbe umefika mahala pake.
Sasa Shekhe, mimi naomba nikuage. Majibu yakishakuwa tayari utanijulisha, nitakuja kuchukua.
Ah, hapana shehe wangu. Naomba usubiri hapa hapa. Shehe, kiasi cha pesa kamata. Kamata kiasi cha pesa hiki. Sasa iko hivi. Hiki kiasi cha pesa mimi hakinihusu shehe wangu.
Shekhe, huu ni utaratibu tu, mila na desturi ambazo sisi tumejiwekea kufanya vitu kama hivi.
Haya gani inayosema mtu atakapopeleka barua ya kumposa binti fulani ama mtoto wa mzee fulani, ndani ya barua hiyo basi iwekwe pesa. Kwa hiyo mimi niseme kabisa huna majibu. Sasa basi, sisi Waislamu hatukufundishwa ujanja ujanja. Yaani kusoma tu barua mimi nichukue pesa ya kazi gani? Hii haipo kwenye misingi yetu. Kwa mimi nikuombe, kwa kuwa tayari nimeshapokea barua, ujumbe umefika kwa mhusika, naomba uende ukaniitie huyo muoaji ili aje na maswali ya kumuuliza.
Hilo mbona jambo dogo Shekhe, unaweza ukaniuliza hata mimi namjibia tu.
Tena maswali yangu ni mepesi sana, tena zaidi ya sana, lakini naamini wewe huwezi kuyajibu.
Shekhe, nikimzungumzia bwana harusi ni kijana ambaye mimi namfahamu vizuri sana. Kijana wangu namdurusisha darasani kila siku. Ni kijana wangu, hamna shida, wewe uliza tu.
Inshallah, labda nikuulize, bwana harusi amezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani? Hii ni tafasiri kwamba huna majibu sahihi. Ndio maana nikakuomba uniitie bwana harusi ili aje nimuulize yeye mwenyewe anijibu kwa kinywa chake. Inshallah lisiwe gumu, fikisha taarifa kwa muuaji kisha uje naye ili nizungumze naye atanijibu maswali haya ya msingi. Sawa shekhe wangu?
Hamna shida.
Salamu alaykum. Usiwe mnyonge bwana, huu ni utaratibu.
Sasa umesikia bwana Mponde?
Naam.
Mimi nimekuelewa vizuri. Yote ulioniambia mimi nimekusikiliza na nimekuelewa vizuri kabisa. Umenielewa? Sasa unajua mimi kwa upande wao pale nimeoa tu. Lakini wewe ni mjomba. Sasa katika kujadili hili inabidi tukutane watu hawa. Watu wanne. Niwepo mimi, uwepo wewe, awepo mke wako pamoja na mke wangu mimi. Tikisha kaa kikao, tinajadiliana pale. Kwa sababu wewe ni upande wa mjomba. Yaani wewe mama kabisa yani. Umenielewa? Sasa kama wewe mama tikikaa na yule shangazi yake yule mbaba, tikikaa pamoja, tinajadiliana mambo yanakwenda vizuri.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Hakuna shida.
Mimi nimesha kuelewa. Sasa itabidi nyie mpange mipango yenu kama jioni au kesho asubuhi. Mje pale tiweze kukaa kikao.
Mimi hata kesho nataka hata kesho tupange hilo jambo tufanye.
Haya, haina shida.
Sawa.
Haya, asante bwana.
Karibu ndani.
Asante bwana.
Karibu. Sio kwamba hutaki.
Haya, asante. Usijali bwana, asante sana.
Eh?
Haya, asante bwana.
Aya, karibu sana. Hii inaonyesha wazi kuwa kijana wewe ni mtiifu, maana nimetoa agizo uitwe na umefika chapu kwa haraka. Inaonekana wewe ni mtiifu sana. Sasa wito wangu mimi ni kutaka kujua tu maswali machache ambayo utanijibu ili niweze kufahamu vizuri.
Niulize tu mzee wangu, hamna tatizo.
Hivi ni kweli wewe uko tayari kumuoa binti yangu Zulfa?
Ah, mimi baba, yani mimi niko tayari. Hata sasa hivi kusema unaniwezesha, mimi niko tayari kabisa.
Sawa. Swali langu ni dogo kwako. Kwa maelezo ya yule mshenga wako, yeye ni imamu msaidizi msikiti wa Mgumba, na wewe ni kijana wake kwenye madrasa. Je, umesikia juzu ya ngapi mpaka sasa?
Yaani mimi yule ni ustazi wangu zamani, kipindi niko mdogo mdogo hivi ndio alikuwa ananifundisha. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilienda South Africa kwenye mambo yangu ya kusoma soma haya. Sasa hivi nafanya biashara.
Kwa sasa ina maana wewe na swala la elimu ya madrasa mbali mbali,
Sasa hivi mimi nafanya biashara zangu, Mwenyezi Mungu kanisaidia nina pesa.
yaani una muda kabisa masuala ya ibada ibada hayo sio nini.
Yaani ikiwezekana hata mwanao pia nikimuoa nitamweka katika biashara zangu.
Hivi kweli mtoto wa Kiislamu unatamka sasa hivi unatafuta pesa kuliko kitu chochote, wakati wenzie tunaitafuta pepo kuliko dunia, wewe unaitafuta dunia kuliko pepo?
Kwa hiyo nasema hivyo mzee wangu.
Mwenyezi Mungu ametuamuru tuje tufanye kazi yake moja tu hapa duniani, ni kumwabudu, kukumbushana dini ya Kiislamu, kukumbushana yaliyo mema, kupeana elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Hizi zingine ni dharura. Tumeambiwa tujishughulishe, tufanye kazi, lakini zote ni dharura. Kubwa kabisa ni kumwabudu. Sasa leo wewe unaikataa dini yako na unakataa ibada kwa sababu ya kutafuta dunia. Sisi tunatafuta akhera, shekhe, si dunia. Kwa hiyo wewe si mume mwema kwa mwanangu mimi. Mwanangu mume anayepaswa kumuoa ni mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu na mwenye mafanikio ya kidini, si dunia.
Na kuambiaje mzee, mimi mwanao nitamtunza. Pesa ninayo bwana, nitashindaje kumtunza? Akitaka vijola, yule kila siku abadilishe mawigi, aeke kope hata nchi 10 mimi naweza kumnunulia. Mimi nishindwe kumtunza mwanao mzee wangu? Yaani akija hapa nyumbani kwako unamsawani, ikiwezekana hata nyumba navunja na kuwekea gorofa.
Naomba unisikilize kijana wangu. Binti yangu mimi hawezi kupambwa kwa mapambo ya pesa wala vijora. Binti yangu mimi hawezi kugharamiwa vijora wala kugharamiwa hivyo vingine unavyovizungumzia kadha wa kadha. Binti yangu mimi anapambwa na imani ya dini tu. Binti yangu mimi anapambwa na unyenyekevu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe hupaswi kumuoa binti yangu, na mlango ulioingilia naomba ndiye huo utumie kutoka, tafadhali. Kwa hiyo sitaki unakanyaga hapa, sawa bwana? Na hii juisi yako kunywa, maliza. Sio kasema mzee wa Kiislamu amenifukuza. Kunywa umalize utoke. Nitia uchuro bwana humu. Na yule mshenga aliyekuja ananidanganya mimi. Kweli mzazi usipokuwa makini utaozesha mtoto wako mahala pasipo sahihi. Muoaji na mshenga wanaonekana wote ni wale wale. Tena yule anaonekana sio imamu msaidizi wa msikiti wa Mgumba.
Bibi, sikiliza. Kesho kutakuwa na kikao kwa yule bwana. Nataka na wewe uwepo tukasikize hicho kikao kinasema nini, kwa sababu nimechoka na mambo anafanya yule bwana. Yaani yule bwana ana maamuzi ya peke yake, kwa sababu hanisikilizi hata mimi kama mjomba. Kwa nini ananifanyia kama hivyo? Mimi sina mamlaka. Sasa kesho kuna kikao. Tukakae mimi na wewe twende tukasikize kikao. Tena kama kweli mke wangu una uchungu na mimi na roho inavyoniuma mimi kama wewe, basi natakiwa uwepo kwenye kikao tumsikize yule mtu. Maana nyinyi mnajifanya mmenyooka sana kwenye dini. Wakati mwingine dini mnanyooka sana, mnakosea. Ina maana sisi dini hatujui. Unakwenda kwenye dini moja kwa moja, unakuja kuikataa pesa ina nini? Mtoto wa kike asiolewe. Kwa sababu nini? Sasa kesho kama kweli roho inakuuma kama inavyoniuma mimi mke wangu, nataka tuwepo kwenye kikao tumseme yule bwana tabia anayoifanya. Sijui anataka nini kwa yule mtoto. Hiyo ninakwambia.
Mume wangu, mimi sio kama siumii. Ninaumia sana, lakini ili jambo mnavyolichukulia nyinyi ni tofauti. Na mimi nikiongea na umeshaanza, unajifanya mcha Mungu, unajifanya dini, wewe na yule wote wale wale. Sasa mimi nifanyeje? Ili jambo linatakiwa liende kwa taratibu. Hebu kwanza tuwe na subira. Maamuzi yenu nyinyi haraka haraka mtaharibu.
Ndio. Kwa sababu mmezidi. Tukila tukisema dini mnakimbia kwenye dini. Mbona hii dini mnaikosea? Ina maana sisi hatujui dini, sio Waislamu. Hatujui maana ya dini. Ila nyinyi tu ndio mnajua dini. Sasa kesho nataka uhakikishe unakuwepo na tunamwambia ukweli yule bwana hatekeleze majukumu anayosema mimi. Mimi vile vile na mamlaka kama mjomba. Sasa yeye na wewe ndio mtasubiri, lakini mimi siwezi kusubiri.
Mume wangu, kumbuka kila mwenye kusubiri yuko karibu na Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo.
Odi! Odi!
Wewe vipi?
Shikamoo.
Marahaba. Ah, kulikoni?
Samahani. Zulfa nimemkuta.
Zulfa? Wewe unamfahamu Zulfa?
Namfahamu, nimesoma naye.
Umesoma naye? Ila naweza kukufahamu wewe unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Bila shaka wewe ni Muislamu eh? Na nyumbani ulikotoka wazazi wako wapo. Sasa we binti, mtoto wa Kiislamu kweli unatembea na mavazi ya design hii kweli? Hivi haya ni maadili ya wapi eh? Wazazi wako wanawezaje kukuacha unatoka namna hii, mwili wote uko nje, hujulikani unaingia kuogelea, yani hujulikani kweli hivi? Hapa Zulfa hayupo, umeelewa eh? Alafu na wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwenye hili geti. Ukifika hapa tu ulikuwa unapita ile geti lione kama halipo. Haiwezekani binti yangu mimi mwenye tamaduni na maadili ya Kiislamu, alafu wewe uwe karibu naye unataka kumfanya na yeye avae mavazi kama haya, umwambukize uvaaji huu. Hey. Sasa siku nikikuona unakanyaga hapa au kugonga hili geti, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako. Kwenda basi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba umjalie binti yangu Zulfa asije kuingia kwenye mavazi kama haya. Naomba umjalie awe ni kwenye kukucha wewe. Naomba umjalie awe mwenye kukutambua wewe Mwenyezi Mungu, awe mwenye kujihifadhi kama alivyo kwa sasa na aendelee hivyo na zaidi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid Alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul ghariq. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa samud bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz.
Mashaallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili iza saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Ngoja nimuone na huyu mwingine.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل لا تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Mashaallah. Shehe wangu kiukweli nikupongeze sana. Vijana nimewaona, dawa nimeisikia, na mimi kama nilivyokufahamisha, hii dawa ndiyo inanifanya moyo wangu nijisikie faraja. Kwa hiyo niendelee kukusisitiza lile swala uliloniomba jana, nimelifanyia kazi na mambo yamekaa vizuri. Panapo majaliwa kesho mapema fundi wangu atakuja kufanya tathmini ili aweze kutuambia vifaa vinavyohitajika. Nataka madrasa iwe ya kisasa. Wengi wetu Waislamu hatufahamu thamani ya madrasa, tunakuwa wavivu, pesa zetu tunazitumia kwenye matumizi mengine. Lakini kwa hili shehe wangu na kuahidi nitalisimamia, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakuwa sawa, nawe utajivunia umepata mdhamini, umepata mtu ambaye anaujali Uislamu. Shehe, tuseme inshallah, inshallah. Basi mimi ni kwani shehe wangu. Inshallah. Wanafunzi, inshallah muendelee kusoma.
Endelee kufanya kile ambacho kinastahili, sawa? Haya, tuko pamoja.
Haya.
Inshallah.
Ndugu yangu, mimi bwana nashangaa tabia ya shemeji yangu Mtengela. Yaani sijui kwa nini anakuwa namna hiyo. Haiwezekani wanakuja wachumba hapa. Tena sio wale pangu pakavu tia mchuzi, watu wenye pesa ambao wangemuoa mtoto wake, bwana angekuwa na maisha bora, maisha mazuri, lakini sijui kwa nini mpaka wakija hapa na wakataa.
Umeona hapo? Hata mimi namshangaa yule bwana. Yule bwana ana mambo ya ajabu sana yule. Kwa sababu hata mimi ile siku nilipoenda kumuoa dada yake, nilipopeleka mahali, yule bwana alikataa kabisa tisiondoke. Siku ya kupeleka mahali akatilazimisha tioe siku hiyo hiyo. Hatukuwa na ndugu, hatukuwa na jirani, hata picha tulikosa kupiga. Sasa unadhani dini gani nasema hivyo kama Sofia uni huo?
Mume wangu, nakuheshimu, usinitukanie kaka yangu.
Kwani hilo liongea mimi nitusi? Dini gani inamruhusu kufanya vile? Wachumba wanakuja anataka kumuoa binti yake, yeye anakataza. Wachumba wanakuja, yeye anakataza. Anakataza kwa sababu gani? Ile sio dini ile. Ile ni ubedui. Kakaku yule mbedui yule.
Sikilizeni niwaambieni ndugu zangu. Hapa tutaulizana, tutajibishana wenyewe, tutafanya kila kitu kisichoeleweka hapa. Mwisho wake kama hivi tunazozana, lakini cha ukweli hatutokijua. Lakini angeshirikishwa, yeye ndio angetuambia. Tungepata majibu.
Dada, kaka yangu mimi Mtengela aje kwenye kikao? Pata chimbika. Wala asingempa mtu nafasi hata mmoja kuongea. Kwanza angeongea yeye peke yake, angesimamia msimamo wake kama alivyo sasa hivi. Hakuna, yani kikao hakuna hata chochote kile ambacho tungeweza kukiongea.
Nisikilizeni bwana. Yule hana lolote. Kuna kitu anacho yule.
Kipi?
Yule utamu wa mwanangu.
Utamu wa mwanangu? Utamu wa mwanangu ni nini?
Ana mahusiano na mwanawe. Hizi mvi mnazoziona hizi zimeona mambo mengi. Stafula nini? Niache kusema kwa sababu ya stafula na jambo mnaliona kweli. Au na yeye analishabikia hilo jambo? Ha! Kusema kweli. Ndio. Kamgeuza ndio mke wake.
Shemeji.
Takuficha ficha mnaficha ficha nini hapa?
Baba samahani.
Bila samahani.
Shangazi kanipigia simu kasema niende kwake mara moja. Kuna mazungumzo anahitaji kuzungumza na mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako.
Sawa, mimi niseme ruksa mwanangu. Ila tu ni kuombe uwe mwangalifu sana na barabarani. Kuna magari, pikipiki, baskeli. Lakini pia mwanangu, uwe mwangalifu haswa kwa wanadamu, zaidi zaidi kwa vijana wa kiume. Uwe mwangalifu sana mwanangu. Sawa mwanangu? Salimia sana shangazi.
Hujambo mwanangu?
Si jambo tu.
Za nyumbani?
Salama.
Hajambo kaka yangu.
Hajambo, anakusalimia.
Nimekumisi. Shangazi.
Ndiyo shangazi.
Uko sawa kabisa kabisa?
Ndiyo niko sawa.
Kweli?
Shangazi, sina tatizo lolote.
Labda unahitaji pesa, matumizi mengine tofauti.
Hapana shangazi. Kila kitu napata kutoka kwa baba yangu. Chochote kile ambacho nakihitaji nipatie pesa nifanye matumizi yangu.
Naomba usinifiche. Hivi kaka yangu akusumbui kweli?
Kunisumbua? Unamaanisha nini?
Namaanisha labda kaka anakuambia, Zulfa, ukitaka kulala nenda chumbani kwangu na mimi nakuja.
Mbona sikuelewi shangazi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachomaanisha ni hivi, kaka yangu hajawahi kukutongoza au kukutaka kimapenzi?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Shangazi, kunitongoza? Shangazi, unafikiria nini lakini? Shangazi, unawaza nini?
Zulfa mwanangu,
Mimi si mwanaye au?
sina nia mbaya yoyote ile, ila ninachojiuliza, kwa nini kaka yangu anakataa kila posa unayokuja kuposwa wewe? Kwa nini kila mwanaume anayekuja kutolea posa kaka yangu anakataa? Fikiria hata wewe kwenye akili yako, watu wanafikiria nini?
Shangazi, babangu mimi yuko sawa. Siku zote huwezi kuzuia maneno ya watu. Babangu mimi yuko sahihi kwa jambo lolote analolifanya. Hao wanaume ambao wanakuja kunichukulia mimi, pengine yeye anaona sio sahihi kwangu, ndo maana mimi ndo najua nini anachokifanya.
Ndio posa zote hizo ulizotolewa Zulfa, ina maana hakuna mwanaume sahihi kwako kati ya wale wote?
Hawa wanaume wote ambao wanakuja kunichumbia hajalizika nao. Shangazi, kuna kitu ukielewa, sio wacha Mungu, kwa sababu anavyokuja anawapima, anajua babangu mimi ni mkubwa, anaelewa. Babangu atafuti bora mwanaume, babangu anatafuta mwanaume mcha Mungu. Mimi kuna kitu naamini Mwenyezi Mungu ataniletea mume bora, mume mcha Mungu, mume mwenye kumjua Mungu, na utaona shangazi atakubali na utaelewa nini anamaanisha.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Futa machozi, usilie. Sawa.
Hey, kumbe baba umelala?
Umerudi?
Ndio. Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, za utokako.
Kwema tu.
Dadangu mimi anasemaje?
Mzima. Shangazi alikuwa na hofu sana na mimi, lakini nimemwelezea kila kitu na nimeondoa hofu na mashaka aliyoweka juu yangu mimi na wewe.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shangazi yako amekuelewa yote ambayo alikuwa na hofu na wewe.
Ndiyo, nashukuru kwa hilo.
Mimi niseme ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana si kwa uwezo wetu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mume wangu, unajua umenihuzunisha sana. Yaani umenihuzunisha kupita kiasi. Hivi wewe kuongea maneno yale? Hebu kwanza jiulize. Mwenyewe asikie.
Nisikilize. Unajua bado na matatizo tena makubwa. Kila mchumba anayekuja pale yeye hataki. Kila mwanamume anayekuja pale yeye hataki. Tena wengine wana pesa kabisa. Ana sababu gani za msingi za kukataa? Anataka mtoto wake aolewe na mnyama. Ndio maana nikamwambia vile huyo sasa anatembea na mwana. Na hapa naongea tena kuambia kwa anatembea na wanao. Hawezi kukataa wachumba wanakuja.
Nikwambie kitu mume wangu. Hiki kitu ukitaka kiidhinike kwa kila mtu, sharia inavyosema, lazima wale watu wawili wale wafumaniwe wakiwa katika lile tendo wanalifanya. Tena mashahidi wawe watu hao watatu. Wewe si unakurupuka, unajiendea, unajisemea semea tu, anatembea anatembea. Tena basi hata akija mtu mmoja kama unavyosema wewe, haikubaliki kisheria, haikubaliki.
Wewe wala usinieleze hilo. Usiniambie hilo. Mimi nikikugundua, nimekuona kwa macho yangu unaingia chumbani. Najua umeshazini na yule mtu na umeshafanya hilo tendo, sikubali, nitakuua. Hapo hapo nakukata mapanga na kubali shambani. Hakuna ushahidi. Nisubiri washahidi watatu iweje? Nakuua hapo hapo. Usinifanyie kitu kama kile. Alafu unaambia msubiri washahidi. Wewe Nakuchinja mbele za watu. Hiyo usijaribu hata siku moja kunituma.
Shemeji, mimi nimekuja na ujio wangu hapa ni kuhusiana na ile swala tuliyokuwa tunaongea. Mimi kama mimi nimeamua kumuita mwanangu na nimeongea naye vizuri tu, nikamwelezea kila kitu, na yeye alinihakikishia kwamba tuondoe wasiwasi, tuondoe wasiwasi kabisa, kwa sababu anachodai yeye kwamba baba yake anataka apate mtu sahihi. Kwa hiyo ule uvumi wote tunaohisi vibaya kwamba labda anaweza akawa hivi, hapana. Kwa ninavyomjua kaka yangu, yeye ni mtu mwenye msimamo, na yeye kama mzazi hawezi kukubali mwanaye aende sehemu mbaya. Lazima mzazi kama mzazi atafute ile sehemu ambayo ni sahihi kwa mwanaye. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, shemeji yangu, hakuna chochote kile kinachoendelea baina yao. Mume wangu, leo nilienda kwa shemeji Mpondi na nimeongea naye kuhusu Zulfa. Hivyo nimemweleza kila kitu. Nimemwambia kuwa Zulfa ameniambia kwamba hana tatizo lolote lile, lakini cha ajabu yeye hajanijibu, kaishia kuguna tu.
Kama ulimweleza kila kitu na akaishia kuguna, manake hajakuelewa. Itakuwa umemdanganya wewe na hayuko tayari kushirikiana na wewe kwenye hilo jambo, na ndio maana aliguna tu.
Lakini Mtengela ni kaka yangu mimi na Zulfa ni mwanangu.
Kama Zulfa ni mwanao, yule hukumzaa wewe.
Hata kama
Zulfa ni mtoto wa kaka yako. Wewe kama unataka mtoto wako, nizalie mimi mtoto. Utasema uwa kwako. Wewe hujanizalia mtoto alafu unasema uwa kwako yule. Uwa kwako kutoka wapi? Sikiliza nikwambie. Pale wewe huna mtoto. Yule mtoto ni mtoto wa Mtengea. Hayo mambo achana nayo. Hilo swala yule mtoto achana nalo. Zulfa, wewe ni mtoto wa kaka yako. Wewe kama unataka mtoto, kama unataka familia yako, tengeneza familia yako hapa kwangu. Usiseme mtoto mwingine eti wa kwako, sio wa kwako yule. Yule ana baba yake na ana mama yake. Na ndio maana hawezi akakupa ushirikiano wa kumkandamiza baba yake. Kwa sababu tunaongea kitu kimoja hatuelewani tu, kila siku tunaongea kitu kimoja hatuelewani. Tutaongea haya mambo mpaka lini mke wangu? Hebu achana na hilo jambo. Achana kabisa na hilo swala, tuangalie mpango mwingine. Utahangaika na watoto wa watu mpaka lini? Na kati una ndoa yako unatakiwa utafute mtoto wako.
yaani dada, kwa jinsi alivyonijibu mumeo, ni wazi kabisa hajaridhika na majibu niliyompa. Sasa sijui anataka mimi nifanye nini.
Basi ukiona hivyo hajaridhika, nahisi wewe na mume wako leno ni moja.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu pia eh?
Kwa ninavyomfahamu mume wangu mimi, lazima ataisema.
Sawa. Sasa kama hiyo ni sababu, mi nafikiria nifanye kitu.
Ufanye kitu gani?
Subiri wewe mwenyewe utaona.
Leo wataamini, leo watajua, na leo ndio wataelewa kumbe yale maneno nawaambia ni ya ukweli. Nina uhakika 150% kuwa shemeji yangu Madevu anatembea na mtoto wake. Watakapomaliza tu nyuso zao zitawashuka, na ile oh bwana, oh Mpondi umpendi shemeji yako, namuona shemeji yako, yote vitakwisha.
Na wakija wakiniambia kweli kaharibika lakini sio baba yake, nitaanza na wao. Kwa sababu yule mtoto kila siku amefungiwa ndani kama kitanda na godoro, na yuko yeye na baba yake tu mle ndani. Sasa leo waje waniambie ameharibika lakini sio baba yake. We, hiki kisu nitamdidimiza kwenye tumbo lake mpaka nimtoe uhai. Haiwezekani nimuone mwanangu anadhalilika na mimi nipo. Mama yake amefariki, nimebakia mimi. Lazima nitalinda haki za mwanangu. Niko tayari kufungwa kwa ajili ya kulinda haki za mwanangu kuliko kuona upuzi unafanyika. Haiwezekani. Wachumba wanakuja, yeye anakataa, anakataa nini?
Vipi? Vipi, mbona msemi?
Mjomba.
Zulfa mwanangu, usifanye hivyo. Sisi tumeyafanya haya yote kwa faida ya familia yetu.
Kwa hiyo shangazi, mliniita ili mje kunizalisha mbele ya mjomba.
Hapana, sio kukudhalilisha. Tumefanya hivi ili kuondoa huu mtafaruku uliopo.
Mimi naenda kumwambia baba.
Zulfa, nakuomba mwanangu, usiende kumwambia babako. Kumbuka babako na mjombako wana tatizo, na tatizo lenyewe hasa kubwa ni kuhusu hili. Kwa hiyo utakapoenda kumwambia babako, utakuwa umebomoa kwa mjombako, umejenga kwa babako. Mjomba alikuwepo pale ili kujihakikishia, na maadamu kashajihakikishia basi. Zulfa, sisi ni wanawake wenzio, sisi ni shangazi zako na ni mama zako. Tunakuomba sana, hebu tusitiri kwanza.
Zulfa mwanangu, sisi ni wazazi wako na tayari tushagundua kwamba wewe bado ni mwanamwali. Kwa hiyo tunakuamini. Endelea kujitunza hivi hivi mwanangu, sawa?
Salamu alaikum.
Vipi hali yako shehe?
Wema, shikamoo.
Marhaba, habari ya huko?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naam, kijana wangu, nina imani sasa wewe uko tayari kumuoa binti yangu eh?
Ndiyo babangu.
Sasa mimi nataka nikupe mtihani mdogo tu, endapo utafaulu mtihani huu, basi wewe unaweza kuwa ndiye mume wa binti yangu.
Ndiyo nakusikiliza.
Mimi nataka mahari ya binti yangu uilete baada ya salatu alfajiri.
Baada ya mshuko fajiri?
Naam.
Kwani haiwezi kuwa kwenye saa 1 saa 2?
Hapana. Nikisema salatu alfajiri inamaanisha ni baada ya mishuko. Tunapokuwa tumetoka kuswali salatu alfajiri, basi nawe ufike nyumbani kwangu ili uweze kukabidhi mahari ya binti yangu.
Inshallah basi babangu, nitajitahidi nitafanya hivyo.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Hakika huu ni mtihani nampa huyu kijana. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba umsimamie kijana huyu na unijalie nami la kwangu litimie. Mtihani huu ninaompa aweze kufaulu, ili na mimi niweze kufaulu kwa hili ninalolikusudia. Hapana mwingine kuomba isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naomba umjalie huyu kijana aweze kufika na kuileta mahali kama nilivyomwagiza. Hakika wewe ndiye upaswaye kujua yupi mume bora, na wewe ndiye utakayeweza kujalia haya maombi ninayoyaomba. Ya Allah, kama huyu mume si bora kwake, basi nakuomba huyu bwana ashindwe kuleta mahari hii, ili kiwe kipimo cha mimi kujua yeye si bora. Lakini kama huyu mume ni bora kwake na ndiye yule mpanga amuoe yeye, basi inshallah kwa uwezo wako naomba umjalie aweze kufika na kufanikisha kile nilichomwagiza. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mume wangu, kitendo tulichomfanyia Zulfa si kizuri. Zulfa amekasirika sana, amekwazika, amechukia, imekuwa kama tumemdhalilisha.
Binafsi nafsi yangu inanisuta sana. Mara ya kwanza tulimuhisi vibaya. Kwa maneno niliyomwambia akaamua kunisamehe. Sijui kama hili la pili nililolifanya kama atanisamehe. Hivi mimi ni shangazi wa aina gani? Nashindwa kumwamini hata mtoto wangu mwenyewe. Nitamwangaliaje usoni?
Mtu mzima nimeumbuka tena vibaya. Jamani, ndugu zangu, dhana, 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 dhana. Hakuna kitu kibaya kitakachotuingiza motoni kama dhana. Dhana, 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 ndugu zangu, dhana mbaya. Allahu Akbar.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Haya, Rajab. Umenipigia simu nije haraka. Kuna tatizo, naomba kujua kuna tatizo gani?
Kaka, kiukweli hamna tatizo lolote. Ila kuna kitu kinanishangaza sana. Yule mzee ambaye babake na Zulfa ameniambia yeye mahari anapokea baada ya mshuko salatu subuhi. Kwa hiyo kesho kama kweli si waoaji tumpelekee mahari baada ya salatu subuhi.
Sasa tatizo hapo ni lipi?
Tatizo hamna, ila mbona si kawaida kwani hawezi kufanya kuanzia saa 1, saa 2 na kuendelea mpaka baada ya mshuko salatu subuhi tu.
Haya, mimi nataka nikuulize mdogo wangu. Kwani kati ya sisi na yule mzee muhitaji ni nani?
Sisi ndo wahitaji.
Kama sisi ndio wahitaji, vipi tumpangie hamli? Yeye ana mamlaka na ana uwezo wa kutuambia chochote. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Huwezi jua kwa nini amesema anataka muda huo. Inawezekana akatuona sisi ni wauni. Sasa kama sisi ni wauni tutashindwa kwenda muda huo. Sisi ni watu ambao tunaamka lazima tuswali asubuhi, tukimaliza tunaendelea na shughuli zetu. Kipi kitachosababisha tushindwe kwenda?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tufanye hivyo kakaangu.
Hiyo ndio jambo kubwa. Mjibu mwambie inshallah Allah akituamsha salama basi tutakuwa wageni wake hiyo asubuhi.
Mbona umekunja sura?
Sasa mmekuja sio wakati mmekuja kusikiliza. Wewe umeniita wewe.
Ndio nikunjie sura?
Hebu ongea bwana, mimi nataka niende kazini. Sio tunaanza kulumbana lumbana tena hapa.
Samahani. Mume wangu, kaka amenipigia simu na amesema tusiondoke kwenda sehemu yoyote, ana shida na sisi.
Sasa nataka tusiondoke, yeye anatoa hela ya kula hapa. Kwa hiyo maana sisi tusiende kutafuta hela tikae tumsubiri yeye.
Ndio nini sasa?
Ndio nini kwani hujaelewa? Ina maana sisi tukae ndani tibweteke tu. Alafu eti yeye kwa sababu amesema timsubiri timsubiri. Mambo gani hayo?
Hivi mtu mpaka amepiga simu amesema ana shida na sisi, na maana ana shida ya muhimu. Kwani wewe hujawahi kumpigia mtu ukamwambia kwamba akusubiri una shida naye?
Amesema anakuja saa ngapi?
Muda si mrefu.
Sasa hivi saa 1:20. Yaani akichelewa mpaka saa 4 hajafika hapa, mimi ninaondoka. Wala siwezi kumsubiri tena.
Shemeji, kwani kuna nini?
Huyu kaka yako ametuitia nini mundani?
Mimi mwenyewe sijui.
Eh?
Sijui chochote.
Asije kama amesikia yale maneno tuliyosema siku ile.
Kakaangu mimi ninavyomjua hana uvumilivu wa kukaa na jambo. Angekuwa tayari kashaniambia. Huenda kuna jambo lingine ndo anataka kutuambia.
Lakini naona katuita ukoo mzima wote tuje hapa. Ana jambo gani?
Labda ni jambo la kifamilia. Wewe tusubiri tuone kwanza atakachotuambia.
Kama atakuwa na jambo lolote kasikia ile jambo basi tutapambana hapo hapo. Wala hakuna shida.
Sawa.
Jamani, mimi nimewaita kwa jambo moja tu. Nina mazungumzo kidogo yanayohusu familia yetu. Nadhani wote mnafahamu kuwa Zulfa amebaki na mzazi mmoja tu ambaye ni mimi baba yake. Sina maana kuwa nyinyi wengine si wazazi, nanyi pia ni wazazi. Wewe ni shangazi yake na Zulfa ambaye ni dada yangu mie, nawe ni mkwe wake Zulfa, ni mke wa mjomba wake ambaye mjomba mwenyewe ni huyu shemeji yangu. Alikadhalika shemeji hapa naye ni baba shangazi wa Zulfa, na maana ni mume wa shangazi yake. Kwa hiyo sote tunasema ni wazazi, lakini mimi nasimama kuendelea kubaki kuwa ndiye baba wa Zulfa. Hivyo kupitia kikao hichi nimeona niwaite na mufahamu rasmi panapo majaliwa leo hii jioni baada ya swala magharibi nategemea kumwozesha binti yangu Zulfa. Asubuhi ya leo alfajiri, baada tu ya swala alfajiri, nimepokea mahali ya Zulfa, hivyo nategemea nimwozeshe leo leo baada ya swala magharibi. Nikaona si vibaya kuwafahamisha na siwezi kuwaitia nyumbani kwangu mkaweka uzito. Kwa mfano, dada amekuwa ni mtu ambaye tukiwasiliana mara kwa mara kuhusu taratibu za Zulfa, nikaona nami nimtangulize Zulfa huku kisha nanyi niwaitie hapa kwa dada. Dada, hali iko hivyo, na wengine nyote nadhani mmenielewa vya kutosha.
Huyo bwana anataka kumuoa anafanya kazi gani?
Nadhani sasa hilo bwana shemeji, ni vyema tumwache mwenyewe muhusika akatufahamisha.
Ni mwalimu wa madrasa.
Mwalimu wa madrasa? Mwanangu, mtu anasubiri michango ya wanafunzi wa chuo ndio akulishe wewe. Wewe bwana umekataa pesa kwa watu, unakuja kumsukuma mtoto apate sababu aanze kuomba omba huyu wakati ana bahati yake. Hey.
Hiyo ndio chaguo langu na mimi ndo nimempenda.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu tumefundishwa katika maamrisho na Mwenyezi Mungu tutazame sana elimu. Inshallah mtoto wetu ameweza kumpata mwenzie na amezingatia sana swala la elimu. Ni mcha Mungu, anamjua Mwenyezi Mungu. Nimempa mtego mdogo lakini amefaulu. Hii imenipa imani mimi kama mzazi kumwozesha binti yangu. Tuseme alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illa huwa rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ee Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nakuomba kwa sura yako tukufu hii yaweze kumfikia baba yetu Mzee Mtengela Omari. Mzee Mtengela Omari, Allahumma fillahum warhamhum waskanahum fi janna. Allahumma fillahum warhamhum waskanahum fi janna. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi uweze kumwekea nuru katika kaburi lake ya Rabbi. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Asante sana mume wangu, na nakupenda sana. Hakuna hata siku moja ambayo inapita bila kumwombea dua marehemu baba yangu.
Kwani mke wangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa bil thalatha, pindi anapokufa mwanadamu hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Sadaka, sadaqatul jaria, sadaka yake tena ni sadaka ile ambayo yenye kuendelea. Wal ilmu, ni elimu ile ambayo itampa manufaa. Walwalad salihat, na mtoto mwema atakaweza kumwombea dua mzazi wake pindi atakapokufa. Kiukweli mke wangu, najivunia sisi ndio watoto wema wa Mzee Mtengela. Mwenyezi Mungu amepushe na adhabu ya kaburi baba yetu,
Amina.
na umfanyie kaburi lake liwe ni viwanja katika viwanja vya peponi, na muepushie lisiwe mashimo katika mashimo ya motoni.
Amin.
Mke wangu, nakupenda sana.
Amin. Nakupenda pia. Inshallah.